Zaidi ya familia 45 eneo la Vietnam katika kaunti ya Mombasa wanahofia kufurushwa na kampuni ya viwanda KIPS katika makao yao. Wakazi hao wanahofia huenda kuna njama ya kunyakuliwa kwa ardhi yao. Ridhiwani Juma na mengi zaidi.
Visa vya unyakuzi wa ardhi vinazidi kila uchao, huku serikali ya kaunti ya Mombasa ikizidi kushutumiwa. Maeneo ya Lilongwe, eneo la Changamwe yakiwa mfano hai baada ya kampuni binafsi kunyakua vipande vya ardhi na kujenga kampuni.
Kaunti ya Mombasa imekuwa na tabia ya kuevict watu ama kufurusha watu pasipokuwa na notisi ama muundo mbadala ya mahali pa kwenda. Na hii tumeiona kule sehemu za Buxton, tumeona sehemu zingine nyingi ambao watu wamefurushwa. Na leo hii tuko hapa na wakaaji wa Vietnam ambao wao pia wako na vitishio vya kufurushwa kwa sababu ya mradi wa KISIP. So kile tunagundua kwamba wakaaji wa hapa hawajahusishwa kikamilifu.
Kisa cha hivi majuzi ni cha wakazi wa Vietnam eneo la Changamwe, ambapo zaidi ya familia 45 huenda zikakosa makao baada ya idara ya viwanda kudai kuwa walijenga katika sehemu yenye mmomonyoko wa udongo. Wakazi wa maeneo hayo wanadai kukaa katika makao hayo bila kuripotiwa kesi hata moja ya maafa kutokana na mmomonyoko wa udongo.
Nilikuja hapa Mwatate karibu na miaka kama 30 na sijaona tatizo lolote. Maporomoko yanayosemwa sijayaona. Hata mvua ikinyesha, mvua maji yanapita vizuri. Sijaona hata mtoto kubebwa. Lakini ninashangaa watu wanasema kuna chemchem, maji yako chini, sijui yaingize ya poromosha watu, manyumba ya poromoka. Mimi sijawahi kuona miaka hiyo 30 na pia nimezaa watoto hapa mpaka nimekuwa na wajukuu mpaka na vitukuu, sijaona tatizo lolote. Tatizo ni hilo kwamba tunaambiwa tunahamishwa na hatujui tunaenda wapi.
Wameendelea kutaja wasiwasi wao kulingana na sehemu ambazo wanaidiwa kupelekwa, huku wakidai kutokuwa na uhakika wa kumiliki maeneo hayo. Kwa sasa wanaomba serikali kuwahusisha kwenye mazungumzo yatakayotoa suluhu la kudumu, ikiwemo malipo kulingana na nyumba walizojenga.
Ombi langu kama kweli wanataka kutuondoa hapa, watupeleke kule. Kama kuna uthibitisho, kunatakiwa kuwe na kanisa, kuwe na msikiti, watuwekee sehemu ya kuzika kama Waislamu, sehemu ya kuzika Wakristo, na pia skuli watuwekee sehemu ya skuli. Hakuna Mkenya anaweza kukataa. Mkenya mahali popote anaishi, bora kuwe na uthibitisho kweli tutapata hapo mahali.
Kuko sawa, kila mahali kuna bomoka. Hata sasa tunataka hapa na kukabomoka. Hakuna mahali kusikokuwa na mmomonyoko. Lakini leo tunaona maajabu Vietnam kuna nini? Kuna nini? Kuna ajabu gani ambayo hatujaona sisi tumezeekea hapa? Tunataka tujue mwenye ambaye anataka hapa atupe utaratibu, atuelezee. Mwenye rumu 10 atapewa rumu 10 ama ni moja. Mwenye sijui ni nini tueleze. Mtu ana akili zake. Serikali hati sijui inaitwa kampuni gani ndio inakuja hapa. Hatuwezi kukubali kuanzia sasa, wajue watuje na utaratibu. Mimi rumu zangu ni 10, nipewe 10.
Nikiripotia runinga Boss kutoka Changamwe, kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwani Juma.